Tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya viongozi wanawake kutoka eneo la Mlima Kenya Mashariki wamemtangaza Naibu Rais Kithure Kindiki kwa kiongozi wao wa kisiasa na kuwataka wakazi wa eneo hilo kuungana kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza mjini Embu wakiongozwa na Auma Irungu, viongozi hao walisema Kindiki ndiye kiongozi anayefaa kuliongoza ama kuiongoza Mlima Kenya na baadaye kuwania urais, huku wakishtumu baadhi ya wanasiasa wa Mlima Kenya Magharibi kwa kumdharau na kumdhoofisha uongozi wake. Aidha, wameonya kuwa endapo eneo la Mlima Kenya halitaungana nyuma ya Kindiki, kutakuwa na haja ya kujadili mwelekeo mpya wa kisiasa ili kulinda maslahi ya eneo hilo na kuimarisha ushawishi wake katika siasa za kitaifa.
Tungependa kuwahimiza watu wa the West, sisi hatuna uadui na nyinyi, na tungependa kuwaomba pia nyinyi mkuje mtu support, tusupport huyu kijana wetu Kithure Kindiki. Sisi hatuna shida yoyote, tungependa tukae tukiwa one the Mount Kenya.
Tumeona tangu aingie, tumeona maendeleo ya barabara. For example, like the Nithi Bridge inaendelea kujengwa, na in future pia sisi tunaweza taka mtoto wetu akuwe the president of Kenya ili maendeleo iendelee kila mahali.
Ningeomba hao watu wa West, tafadhali mweze kusupport Kindiki. Mlisema hamtaki Kindiki atusupport, lakini mbona hamtaki kusupport Kindiki? Na Kindiki ndio ajai onyesha mtu kidole yote ama kulaumu mtu. Yeye amekuwa akisimama na uhakika wake. So tunaomba mlima ndio isipasuke, tukuje pamoja tuweze kushikana pamoja.
Moja kwa moja tukisalia katika siasa ni kwamba kikosi cha vuguvugu la Linda Mwananchi kinapiga ziara yake eneo la